Semana ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji, tunadharauliana kijiji, tunanyanyasana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji.
Mtu ameisha kukataa utang'ang'ania nini?
Na basi sasa
Alafu mwenyekiti, ungeniachia hii kazi mimi mara moja.
Bebe,
naenda kwako.
bebe, usiende kwangu.
Umeshindwa kuamua, umeshindwa kusimamia kama mwenyekiti kuhusu arenya shanji shanji
Usiende kwangu. Nimeshasema ukienda kwangu, ukienda kwangu. Wewe unaelekea kwa so baba, elekea.
kwako.
Bengwe. Haya bebe nani? Bebe kapi, bebe. Nyie ba acheni kukoma. Bebe, sitaki kesi. Bebe. Halafu wewe mwanetu lakini unakuacha.
I'm single. Huu mwaka ndio mwaka wa kufosi. Yani mtake msitake, taniita bosi. Huu mwaka huu mwaka. Hii siku ya leo, hii siku ya leo hii. Hii kwanza huu mwaka, yani nimesemaje hii siku ya leo naianza kitofauti na nitaimaliza kitofauti. Siendi maskani yoyote, natulia hapa hapa. Na sitaki shobo na mtu yote, maana ina vitu vingi kichwani. Yaani sitaki. Maana nasikia harufu. Nasikia harufu. Huu mwaka ndio mwaka wa kufosi. Take msitake.
Wewe mchumba,
Naitwa Kapeto mtoto mama Yohana, mimi si mchumba.
wewe ndio unamsumbua Mariamu, si ndio?
Eh? Sasa hivi inatokea lini? Eh? Mtu amsumbue kipenzi chake. Na ambacho hamjui kuhusu Mariamu, Mariamu mimi na yeye ni kitambo. Yaani ni kitambo. Mariamu ananipenda, tunapendana. Si mtu wa
Oya wewe boya. Una hazi ya kwendana na Mariamu mdogo wangu?
Kaka. Kanu wewe Mariamu wewe, kanu wewe.
Nakuuliza unaenda naye wewe?
Ai, siwezi. Nazi gani ona? Hamna nazi.
Kaa.
Nazi gani mimi?
Weka kishundu hapo.
Nimeweka.
Sikia boya. Marufuku kumzoea yule dada au vipi? Mariamu apendeki. Oya, mwamba. Elewa hiyo. Sawa. Pita sita luka nane hiyo, oya oya. Soma mpaka huu ni mstari wa jelo. Sikia?
Yeah.
Huyo dada azoeleki, yani kama vile umauti yani. Wewe ushaona umauti unazoeleka? Hata wachungaji nini oya oya wanasema oya, huyo aishapita hivi lakini hiki kimkuta jambo na yeye analia makamasi haya hapo.
Shida.
Sikia? Usilete hizo pigo hiyo kwaya siche.
Sema shida yangu mimi ndugu yangu, acha tu nikwambie. Wewe mwenyewe unajua jinsi mapenzi yanavyouma. Alafu mimi shida yangu ni moja. Mimi waga nikishapenda waga napenda mpaka nakufa. Sasa sio hapo tunafanyeje? Yaani mimi nikipenda nimependa yaani mpaka nife. Mtoto mwenyewe yule ukimwangalia mtoto fulani hivi kwa maana kama Zuchu, mtoto fulani mweupe. Alafu bigi. Unajua bigi muda wote unakuja unanipiga piga hapa. Wewe shida yako nini? Unataka umuoe wewe? Unataka umuoe wewe?
Oya. Wewe boya. Wewe Zuchu.
Eh?
Niambiaje? Unaambiaje wewe?
Kaka, basi sawa. Basi hamna shida.
Unaniambiaje mwanangu?
Hamna shida.
Eh?
Hamna shida.
Mimi dada mimi ni mwana mimi.
Sawa. Simtaki tena mtoto. Wa nini mimi? Wa nini mimi?
Si mpaka ufe.
Hamna basi.
Mpaka ufe.
Basi nimeacha. Nimeacha. Mimi ni hamna.
Unajua utamu wa kudansa wewe?
Nimeusikilizia hapa, nimeshaujua. Nimeuonja, nimehonja mambo.
Wewe boyani.
Ni kweli.
Sikia. Kakiambia hichi kijiji hivi. Huyo demu azoele.
Azoeleki.
Huyo dada yake Big P azoele.
Azoeleki.
Sasa.
Unaletea stories hapa za kichumba kabisa kwamba ukipenda unapenda.
Maneno tu. Maneno tu kaka. Kaka mkubwa. Kaka Bigi. Bigi basi imeisha. Wewe ndio Bigi hapa huu mtaa wenu. Wewe ndio kila kitu. Na mimi ndio nitakuwa mstari wa mbele. Ila amini usiamini. Amini usiamini. Bora uniue.
Oh, potea.
Bora uniue.
Potea. Potea.
Sawa.
Potea.
Sawa.
Potea.
Sawa.
Potea.
Wapi?
Pita. Njoo hapa. Unaendaje kichumba chumba hivyo? Luka kichura hapo.
Ah, siruki sasa. Siruki. Unasemaje? Unasemaje? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Unataka njoo, njoo. Njoo hapa. Njoo hapa. Nakuita. Nakuita. Wewe. Ogopa.
Tunagombana, twasemana, sababu kijiji inafanya tunagombana, maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji
Yenyewe. Hii shop nini oya oya. Dogo anapata vitoto. Oya. Oya hii kitaa ni hivi. Mariamu azoeleki, nishaambia kama umauti ule. Demu anahangaika na vitoto vichafu vichafu hivi nini oya. Mbona maskani kuna kila kitu Mariamu. Oya.
Tunauana kijiji, tunatesana.
Wewe Mariamu. Wewe kiumbe. Oya.
Inafanya tunagombana, maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya
Leta midomo mingapi bana? Wewe ndio unazingua.
Sasa kama nilikuwa sijakusikia.
ufura.
Leta madripu haya hapo.
Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji tunauana, kijiji tunatesana, sababu ya kijiji tunaibiana, kijiji sababu ya kijiji tunadharauliana, kijiji ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura.
Maeneo haya yananuka mavi ya kuku, kufanya usafi nini oya oya tu nini. Nazingua bana. Ya madogo hawa wanazingua kitaani hapa yani. Mimi nitavunja mtu firigisi haya.
Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji tunauana, kijiji tunatesana.
Sasa unajua nini dogo? Yaani hapa mimi napoza rejeta au vipi? Alafu tuyajenge. Mimi hizi mambo kuwa unanizingua unanizalilisha nini kitaa mimi sielewi hizo somo hizo. Asikia dogo. Nenda akanikupa kupange. Dogo wenu unataka nini yani? Yaani unataka nini kwenye maisha yako? Mbona unapata kila kitu oya oya? Mbona unakosa nini hapa maskani? Kiomboi hapo unakosa nini? Mimi kwanza kunizalilisha na madogo nini madogo machokola nini oya oya ni miguu ya kushoto yote nini? Dogo, sinzingue mwanangu. Nishakubembeleza, nishakupanga sana hapa kitaani yani oya oya. Leta swaga tu zimepinda nini? Oya dogo nitakupasua mwanangu. Njoo nichonge sasa hapo unataka nini? Yaani unachohitaji nini mwanangu? Oya usinilembulie mimi yani. Sio mashindano ya kimisi hapa.
Kaka. Kwanza weka ndala chini jamani, tuongee vizuri. Kaka, najua unaumia sawa. Lakini kaka, nilikuwa na ombi moja tu. Nipe basi na angalau na mimi uhuru wangu hata kidogo. Eh? Kaka, niangalie mimi hapa nishakuwa sasa hivi. Mimi sio kama yule wa zamani uliokuwa unamnyosha uji, eh? Unamvalisha sijui madude gani, unaniogesha. Mimi nishakuwa kaka. Kwa nini haunipi uhuru wangu na mimi nikaendeleza maisha yangu mengine, eh? Nishachoka kaka, kila siku ukija hapa ni manyanyaso, yaani unani kaka mimi nishachoka ise.
Oya dogo. Unataka uhuru gani?
Niache nifanye mambo yangu na mimi.
Unaona hapo umeshakuwa tu nini oya oya.
Ndiyo, mimi mtu mzima sasa hivi.
Mtu mzima uongo.
Ndiyo.
Yaani kuota nywele mwili mzima yani oya oya ishakuwa mtu mzima uongo. Kupata kitumbo hicho nini ishakuwa mtu mzima.
Dogo, sikia mwanangu. Mimi naumia sana dogo. Naumia sana yani. Yaani wewe ndo unanifanya naonekana kitaani mimi mkorofi nini, kumbe mtoto wa watu umejitunza uvulana wangu. Oe. Dogo, nikufanyia nini uelewe? Nikufanyia nini uone na kupambania Big P? Sikia. Hakuna mwana hip hop mwenye madimples. Lakini mimi mwana hip hop nini oya oya nalia kwa ajili yako. Masera wa nini wakuta mimi oya oya nadondosha chozi kwa ajili yako. Wataelewa mimi sio riziki. Dogo tulia mwanangu, seto. Mbona nimekupangia matrei nini haya hapo, mayai nini nimeyapanga fresh. Mbona adundisha kaa kitenesi? Dogo. Sikia mwanangu, wewe unatakaje? Sana kuachia uhuru nini wewe fresh. Wewe unatakaje nichonge dogo? Kwa uhuru nini wewe? Wewe dogo langu mimi naumia unapoteseka. Mimi sio kwamba nimelisia kwa moyo wangu au vipi? Sema mimi nini? Mimi ni kama mpira tu nafuata sheria ya refa. Lakini dogo unanizalilisha dogo. Zalilisha dogo. Au unaamua kuzama mapenzini kwa ule fukara mmoja yule dalali mmoja choka mbaya. Anakopa hadi kipande cha sabuni. Dogo yule ana nini yule? Yule mbona hana mkwanja? Bora tongeepuka na watu wa mikwanja. Dogo langu sio kwamba mimi nimemind yani. Sema nini nafanya kwa sababu ya furaha yako. Dogo, yanchoma kumoyo. Yule ana kitu yani anze kukuhudumia wewe, nikuhudumie tena nimhudumie na bwana wako. Sema nini dogo? Wacha niwe mshumaa. Nawamulikia wema, mimi naungua. Mimi nateketea. Sema fresh. Dogo, the hip hop. Weza mandichi. Hii imeisha hiyo. Sasa mateso. Mateso. Sumeforce niwe shemeji. Sumeforce kucheza huu muziki. Nasikia. Siku hizi hata linki tunaifungua kwa opener. Mateso. Mateso. Fresh.
Lakini watu wa Mabrighters nao ninyi mjipange pale kwenye mstari. Kaeni hapo. Haya, nipigie ile nyimbo hapo kwa ajili ya kuingiza maharusi.
Lakini haijakaa, imekaa hivi kweli? Ngoja nijaribu na nyingine. Ngoja nijaribu nyingine hapa tuone kama inaweza yakaa sawa. Nani nikimtumia Magufuli vipi hapo? Ngoja nijaribu hapo. Sherehe oye! Sherehe oye! Ndugu zangu Wangoni mliopo hapa, ndugu zangu Wasukuma Mwadera, ndugu zangu kwa watu wa Kasulu na Kigoma na Magubu Rakomeye. Haya ndugu zangu, mimi naomba kabisa hapa sherehe ikae sawa sawa. Lakini wale wanaopita pita kwenye kamera msipite pite mbele ya kamera. Lakini hii sawa, hii sawa. Hebu ngoja nijaribu na mtu mwingine. Sasa mimi najaribu kufikiria nimweke nani? Nyerere. Mimi nikiweka hapo itakaa sawa. Nyerere sasa.
Sasa ni wakati wa chakula. Nadhani chakula hiki kimeandaliwa na Kijicho Catering Food. Sasa hiki Kijicho hiki wameandaa hapa chakula hiki. Sasa naomba nani kamati ya chakula wapange watu hapa na wewe uweze kupanga hapa sasa. Sasa naomba mwenye gari namba T 165 KJCho. Sasa amepaki vibaya pale, akatoe gari yake pale nje pale. Nadhani itakuwa hivyo sasa, kwa sababu anadisturb watu hapa. Anadisturb watu. Sasa
hiyo itakuwa imekaa sawa. Sasa lakini sasa nikawa nafikiria kwamba labda sasa pale kwenye mkaribisha mzazi pale, mzazi anakuja pale, mzazi ana kama anacheza cheza hivi, lakini nimkaribishe kwa sauti ya rais gani? Kama Mama Samia hivi aingie pale amkaribishe mzazi awe kama ndo Tundu Lissu.
Kitu kama hicho.
Haya, wakati mzazi wa bwana harusi anakuja, naomba wote tusimame. Bwana harusi, sasa karibu sana kwa ajili ya nasaha.
Mzazi.
Kwa kweli hili jambo mimi nimejaribu kumuhusia huyu mtoto wangu, nimemlea kutoka akiwa mdogo. Sasa naomba huyu mzazi, naomba ukaishi vizuri na huyu mwanangu, kwa sababu huyu nimemlea kwenye maadili yote. Sasa naomba hili lizingatiwe. Unafahamu? Unafahamu?
Hapo itakuwa imekaa poa. Lakini sasa wakati wa kufunga harusi sasa, wakati wa kufunga hii sherehe, nini nafunga maharusi, itakuwa kama vile nani speaker au nani Msukuma ndo anawaambia watu wafunge sherehe, awatawanishe watu. Msukuma.
Ndugu zangu wageni waalikwa, mimi nimeishia darasa la 7 lakini nimefungisha hii ndoa. Naomba sasa maharusi wote wasimame, lakini nachoomba kabisa waheshimiwa maharusi watufungulie shughuli yetu kwa mziki ili kusudi watu wapige hapa washerekee, kwa sababu hata kule bungeni huwa tunapiga mamuziki kidogo. Au unasema uongo? Sasa mimi nimeishia darasa la 7 lakini naomba mziki tafadhali. Baada ya shughuli hii, baada ya shughuli ya mziki hakutakuwa na shughuli nyingine na sherehe itakuwa imeahirishwa. Asanteni sana na washukuruni sana.
Hapo hapo sawa, sherehe imekaa vizuri fresh. Sema nini? Hapa itakuwa imependeza sherehe hii. Alafu nakuwa naondoka kwa muondoko fulani hivi wakale kama muziki ka pam bam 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 bam.
Yaani style yangu kama vile yani nakuwa naenda hivi na
Tembea basi, tembea vipi?
Kwanza hivi ni vitu vya kuzungumza. Unajua ngoja
Oh, usinipotezee muda, tembea.
wewe ni mwanaume.
Oh, tembea basi vipi babu?
Unajua mimi sio kwamba unanimudu, sawa? Mimi ninaiogopa serikali ya Jamhuri ya Muungano.
Tembea. Yaani ukiwa unaongea hivyo unatembea. Yaani ukiwa unaongea hivyo unatembea.
Sikiliza, hivi ni vitu vya
Oa, usinisimamishe basi vipi? Oa babu we, nakuheshimu.
sasa unanipeleka wapi? Sasa ngoja sasa kwanza unanipeleka wapi?
Umesikia nakuheshimu. Yaani wewe sikia. Mpaka sasa hivi unajiona upo safi. Yaani mpaka sasa hivi unang'aa, hujachafuka, yaani hujachafuka chochote. Nakuheshimu, umesikia? Yaani kwa sababu wewe ni love wa sister yangu.
Ah.
Ila bila hivyo babu. Yaani bila hivyo babu ungekuwa ushachakaa muda mrefu sana.
Sasa unani
Kwa tembea.
aisee, unajua ngoja mimi naiogopa hii Jamhuri tu ya Muungano wa Tanzania, unanisikia? Sio kwamba wewe unanimudu. Unanielewa? Mimi nishapigana na watu 100 lakini watoto wadogo wadogo, unanisikia?
Ona, ngoja nikusaidie, umechoka. Yaani wewe tulia basi.
Ah, ngoja naenda mwenyewe, naenda mwenyewe.
Jilegeze, jilegeze.
Ngoja sasa, ngoja.
Jilegeze.
Sasa hivi utanipelekaje ukweni hivi sasa?
Tulia.
Utanipelekaje ukweni hivi sasa? Hivi kunidhalilisha hivi.
Jilegeze.
Nisikilize basi kwanza.
Hapo.
Najilegezaje sasa? Hebu nijilegezaje? Niweke chini kwanza.
Jilegeze.
Niweke chini basi.
Tulia.
Weka chini kwanza. Niweke chini basi kwanza. Kwa kila mtu kule akajua sasa hii ni vita. Hii ndoa.
Wataka kutembea? Wataka kutembea?
Nishushe kwanza, nishushe. Alafu unajua ngoja nikwambie. Sikiliza. Hizo rasta zisikupe ujasiri. Mimi nishafuga rasta. Sawa? Kipindi nazinduliwa bangi.
Tulia basi vipi?
Nisikilize basi kwanza, ngoja basi kwanza. Sikiliza nikwambie.
Unampa historia nani? Yaani unataka kumpa historia nani? Umeambiwa huko unapoenda unaenda kufa. Umeambiwa huko ukifika huko unakufa. Unaanza kuniambia mimi historia yako sijui.
Sasa huku ni ukweni, lazima mtu umwandae kama mwanadamu, atengeneze mazingira ya kufika ukweni. Eh?
Wewe hauna ubinadamu wewe. Ungekuwa na ubinadamu ungesikiliza upendo wa sister yangu.
Alafu mimi pia ni jeuri. Mimi unaifahamu vita ya Wahutu na Watusi?
Usinishike.
Unaifahamu vita ya Wahutu na Watusi? Unaifahamu hiyo vita hiyo? Wewe unajua zile silaha zilikuwa zinatoka wapi? Sisi kipindi hicho ndio tulikuwa kwenye yale mapoli, nikuambie. Kwa hiyo mimi hapa mpaka nilipo nina namba ya jeshi.
Oya, sitaki kusikia tantalila. Sitaki kusikia tantalila. Wa babu tembea. Tembea.
Hivi ndo sitoweza. Hivi sio, niache niende mwenyewe, niache niende mwenyewe.
Ah, nenda.
Niache niende. Niko na kujaribu nikuone uwezo wako wa kuni protect. Unasikia? Niache basi niende mwenyewe. Twende.
Tulia.
Haya, twende.
Tangulia.
Niache, niache niende.
Sitaki kunikimbia.
Niache niende.
Tangulia.
Piga mikono.
Mama, mama, njoo nikupe majukumu yako kwanza. Mimi naenda kwenye party.
Sasa hakikisha unalinda nyumba ili mimi nisije nikachelewa sana. Kaa hapa hapa nyumbani.
Inaongea pombe au inaongea bangi? Mimi nikae hapa nilinde nyumba. Naona kazi gani? Halafu huko kwenye sherehe unaenda kufanya nini? Tena nimesikia hawala yako ndiye anayeolewa. Sasa hautoki. Kaa ndani. Na ukitoka utanijua mimi ni chizi au ni chizi tena kalogwa tena.
Sasa mama, mimi si ndio mwenye shughuli.
Ah. Mwenye shughuli wewe.
Kuhusu
Sasa nimesema hivi, ingia ndani kabla sijabadilika. Ingia ndani.
hivi
Na usitoke, sitaki mama, mama kitu gani?
Ukiharibikiwa ya ufuraha.
Ingia ndani.
Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetani.
mama, mimi nimekuwa ni fumbo sasa kwamba nikitoka juani nitaharibika eti.
Uharibike usiharibike, kaa ndani.
Unanichunga chunga basi.
Unanichelewesha, hebu ingia ndani.
Na usije ukanituma popote. Mimi nakaa humu humu ndani. Ole wako uje uniache.
Nina muda, hebu kaa huko na usitoke, na ukitoka humu ndani labda sijakuzaa mimi. Mwangalie vile.
Nakaa humu nachunga uvulana wangu asije akanichezea chezea mpaka nitakapopata na mimi wangu.
Uchunge usichunge utajijua mwenyewe. Na utoke, ole wako utoke.
Mama,
Nimesema hivi, ole wako utoke.
usifunge tu, mimi nalala. Usifunge, mimi naingia kulala wala sio kubugi.
Sasa hebu toka, kama wewe ni mwanaume nikute haupo humo ndani.
Sitoki mama, sitoki.
Ndio utanijua mimi ni nani.
Najitunza, najitunza. Mi sawa.
Nimesema hivi, ukitoka tu humo ndani.
Yaani unadhania mimi na mimi nimekuwa mwali wa ukaa unanichunga chunga. Wewe mama.
Tena mpaka unanichanganya shida na kuvaa na ndani.
Nenda kaoge.
Sasa wewe toka.
Yaani mimi ndo mwenye shughuli alafu unakuwa unanipangia. Shindo kwenda kucelebrate. Shindo kwenda kucelebrate. Nadhania mimi na mimi ni bwege. Kweli, shindo kwenda kushuhudia. Hata kama na mimi ni bwege sasa. Takuwa ni bwege nilie kisiri. Pati ni yangu, mimi ndo wananisubiria huko. Naibiwa na kusherehesha nishindwe. Mama naye anaweza akaniua.
Masudi. Masudi. Ah, umeshaondoka. Kwa hiyo umenichungulia ukaondoka. Masudi. We Masudi. Sasa nakufuata huko huko. Yaani atanijua mimi ni nani. Ya kwanza nivae nguo. Kumbe huyu mtoto mjinga, sherehe ni ya kwake. Hanijui.
Za kishetani wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji tunauana, kijiji tunatesana, sababu ya kijiji tunaibiana,
Oya, kama backbencher kule mwanangu. Oya. Osi fresh. Upo nyama.
Haya ndugu zangu, sasa zoezi linalofuata sasa hivi ni la ufungishaji wa ndoa. Kwa hiyo hotuba ya ndoa itasomwa na shekhe hapa, alafu mimi nitafungisha ndoa.
Sherehe oye! Sherehe oye!
Haya,
Mambo si ndio haya tumeyashuhudia.
geukia huko. Haya, mkaka wa bibi harusi, kaa
Tulia hapa kaka, kaa.
kaa hapa, muangalie huko, muangalie na wewe muangalie huko.
Unakaa kwenye sehemu ya sinia wewe.
Haya, mshike mkono, mshike mkono,
Leta mikono.
mshike mkono, mshike mkono mmoja hivi.
Kaa hivi
Wali unakuja.
Hivyo.
eh?
Wali unakuja.
Naam. Sio hotuba ya ndoa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Ngoja kwanza, mwachie kwanza, utamshika mkono. Haya, twende sasa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Min qabla mathna.
Nini sasa? Simba amefariki.
Mayo, Mungu wangu, mwananchi anaendelea kupungua. Baba, tatizo limetokea saa ngapi? Na mimi sitaki mwananchi wangu apungue hata mmoja. Sifa kimemkuta nini kijana wa watu alikuwa mtanashati.
Jamani, sikilizeni vizuri. Rasta, nisikilize vizuri.
Brother.
Wakati umenipigia simu kwamba Simba amepotea, kuna kitu nilikwambia na ukasema utafanya kama tulivyokubaliana. Sisi ukoo wetu huwa hauchezewi. Jamani, aliyemloga Simba hapa kama yuko hapa na amekaa hapa, ninaomba ajiandae. Nimetoka mjini. Sawa sawa. Simba mimi namjua.
Sisi tumealikwa tu sisi.
Tumealikwa tu sisi wala tuhusiki.
Mmealikwa kuna nini? Mmealikwa nini?
Yaani baba,
Jamani, waloge wahusika.
Jamani,
Waloge tu wahusika.
Na ndugu zangu mimi ni pia ni MC
Tuko sehemu salama, ni kwenye uongozi. Na hapa baba wako chini ya sheria yetu. Ila baba moyo umeruka pa ukapita kingi. Niliposikia Simba amefariki baba, ametokea saa ngapi na lini? Hebu baba niambie.
Mimi sielewi, naona mapicha picha tu. Hapa kuna kitu gani kinachoendelea?
Kuna harusi.
Kuna harusi sawa. Nani anaolewa?
Zima mziki huo. Kitu kingine, huyu mwanamke tayari mjamzito.
Tunagombana, twasemana, sababu kijiji inafanya tunagombana, maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji, tunadharauliana.